Leo inatawaliwa na kuendeshwa na kanuni ya maarifa. Inawezekana kusema kuwa uchumi wa jamii za leo na zijazo utategemea maarifa zaidi kuliko utakavyotegemea uwezo wowote mwingine. Utambuzi wa uwezo mkubwa wa maarifa katika maisha ya binadamu ndio msingi wa watu kusema maarifa ni nguvu. Maarifa huelezwa kwa tamathali hii kutokana na uwezo wa kuyadhibiti, kuyaendesha, kuyatawala na kuyaongoza maisha ya binadamu popote pale yalipo. Mtu ameyakosa maarifa fulani huwa amekosa nguvu hiyo muhimu na maisha yake huathirika pakubwa. Yaani mtu anayekosa maarifa fulani huwa amekosa nguvu hiyo muhimu na maisha yake huathirika pakubwa. Msingi huu, maarifa yanaweza kuangaliwa kama utajiri mkubwa ambao binadamu anaweza kuutumia kwa faida yake au kwa faida ya wanajamii wenzake. Ukweli huu ndio unaoelezwa na methali ya Kiswahili, elimu ni mali. Elimu ni chimbuko la maarifa muhimu maishani. Msingi wa utajiri wa maendeleo ya binadamu popote alipo basi ni maarifa. Je, maarifa kwa upande wake yana sifa gani? Maarifa yenyewe hayana upinzani. Maarifa ulionayo huweza kuwa na watu wengine pasiwe na upinzani baina yenu, kwa kuwa kila mmoja ana maarifa sawa. Kila mmoja ana uhuru wa kuyatumia maarifa hayo kama chanzo cha kuyazalisha mengine. Utumiaji wa maarifa yenyewe hauyamalizi maarifa hayo. Maarifa hayawezi kugusika ingawa mtu anaweza kuyanyumbua maarifa yenyewe kwa kuyatumia kwa namna tofauti. Maarifa huingiliana na maarifa mengine. Maarifa aliyonayo mtu huweza kuhusishwa na maarifa aliyonayo mtu mwingine ili kuvyaza au kuzuka na maarifa tofauti. Maarifa yanaweza kuchukuliwa kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa namna ambavyo mtu huweza kufanya bidhaa nyingine ile. Kwa mfano, ni muhali mtu kulalamika kuwa hawezi kutembea kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa sababu ana mzigo wa maarifa kichwani. Sifa nyingine muhimu ya maarifa ni kuwa yanaweza kuwasilishwa kwa njia au mitindo mingine ya kidhahania. Ikiwa unataka kukihamisha chombo fulani kutoka sehemu moja hadi nyingine, lazima uwazie ukubwa wake, uzito wake na labda hata umbali wa panapohusika. Maarifa huweza kubadilishwa na kugeuzwa na kuwa ishara ambazo huyafanya kuwasilishwa kwa njia nyepesi. Maarifa huweza kubadilishwa au kugeuzwa na kuwa ishara ambazo hufanywa kuwasilishwa kwa njia nyepesi. Kwa mfano, ikiwa mtu atawasilisha maarifa kwa muundo wa kitabu. Maarifa yana sifa ya uhusianaji. Kipengele fulani cha maarifa huwa na maana kinapowekwa sambamba au kugotanishwa na kipengele kingine cha maarifa. Huo huwa muktadha mzuri wa kueleweka au kuwa na maana. Kwa mfano, neno mwerevu huweza kuwa na maana kwa kuwekwa katika muktadha wa mjinga, mjanja, hodari na kadhalika. Maarifa huweza kuhifadhiwa katika nafasi ndogo sana. Suala hili linaeleweka kwa njia nyepesi unapoangalia maarifa katika muktadha wa teknolojia. Data zinazowahusu mamilioni ya watu ambazo zingehitaji maelfu ya maktaba na muluki ya vitabu huweza kuhifadhiwa kwenye kifaa kidogo kinachoweza kutiwa mfukoni. Maarifa hayawezi kudhibitiwa au kuzuiliwa mahali fulani yasisambae. Maarifa huenea haraka sana. Maarifa ni kitu kinachoepuka pingu za watu wanaopenda Kuwadhibiti binadamu wenzao. Hata pale ambapo mfumo wa kijamii au wa kisiasa unafanya juu chini kuwadhibiti raia au watu wenyewe, ni muhali kuyadhibiti maarifa yenyewe. Inawezekana kudhibiti njia fulani za uenezaji wa maarifa, lakini maarifa hayo yatapata upenyo wa kusambaa. Ni kweli kuwa maarifa ni nguvu inayozishinda nguvu zote. Asante kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.